Na kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika vibaya na viwavi. Serikali ya taifa imeanza mikakati ya kuhakikisha kwamba wadudu hao ambao wamevamia mashamba ya mahindi wametokomezwa. Nick Wambua anaarifu.
Zaidi ya kaunti 11 zipo kwenye hatari ya kukabiliwa na viwavi ambao wameingia katika kaunti ya Trans Nzoia na maeneo jirani kwa fujo. Wakulima wa mahindi wakisalia bila chao.
This pest is now with us. The background of this pest is that it is endemic in South America.
The fall armyworm is new in Africa.
Wadudu hawa wana uwezo wa kukabilia mimea kwa kiasi kikubwa na kusababisha njaa kwa sababu wakulima hawatapata mazao endapo hatua za tahadhari hazitachukuliwa.
We will only deal with this disease if farmers have identified it and accepted that it is with them.
It attacks maize fields at all stages.
Wenyeji wa Trans Nzoia na kaunti jirani kama vile Uasin Gishu, Bungoma na Kakamega wamo katika msimu wa upanzi na dalili za wadudu hawa katika mashamba yao zinawatia wasiwasi mkubwa.
We need to mobilize resources both at the county level and national level, emergency resources, to control the pest.
Bila shaka Wizara ya Kilimo itahitajika kushirikiana na kaunti zilizoathirika kukomesha athari za wadudu hao kabla mambo hayajaharibika. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.